Bado umri wake, sababu ndo anaanza, kila anavyojikwenda ndo anazidi kujifunza, kila anavyojikwenda ndio anavyozidi kujifunza. Umri wake wa kucheza mpira na bado wa kuzidi kujifunza vingi kutokana na wenzie aliowakuta kwenye football.
So Che Malone Fondoh inaonekana kuna mistake anazifanya ukichukua ile mechi ya kimataifa. Hata leo kungekuwa na mshambuliaji katili Ken Gold ungekuwa naye, maybe labda Simba ingeweza kuwaadhibu. Inaonekana kama ana over confidence hivi.
Kitu kisichokosea roboti peke yake ndo alikosei, lakini binadamu anafanya kazi lazima akosee, sababu football wenyewe ni mchezo wa makosa. Mwenzio akosee, wewe ndio patie. Che Malone hawezi kila siku kupatia yeye tu. Ipo siku anachoma, tunaona hata kina Van Dijk kuna siku wanajaribu kutuliza mpira, Ford anakuja anachukua mali anampiga chenga anaweka golini. Kwa hiyo inatokea, sio kila siku hapo kwenye yeye tu mafuadi mpira. Ipo siku hata yeye atakosea, ataenea mpira na watu wanafunga. Ndio kama inatokea. Kujiamini kwake ndiko kuna kumpa ubora wake. Hii ndio Che Malone. So unaona sio anajiamini sana. Huko kujiamini kwake ndiko kuna kumpa ubora. Kwa hiyo wala wasilalamike sana. Watu wanaona anakosea, sijui kiwango sijui kimechuja, ile ndio football inavyochezwa, kukosea ipo. Yeye mwenyewe tu atajirekebisha mdogo mdogo. Ni mechi mbili tu hizi. Ni mchezaji ambaye kaperform kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu. Bado mechi zote anacheza vizuri. Mistake tu za football zinatokea. Huwezi kucheza mechi zote vizuri. Hakuna mchezo kama duniani. Lazima utakosea.
Unatamani Simba afanye maboresho kwenye nafasi gani ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwenye hili dirisha dogo ambalo lipo hivi sasa?
Kwa mimi kwanza siwezi kupenda kuingilia sana kazi ya viongozi au ya benchi la ufundi. Ninapopata matokeo kama haya, ninaamini kikosi changu veve bado kuna vitu, yani sio wachezaji, ni muunganiko. Ina wachezaji bora, ina wachezaji wenye vipaji aina mbalimbali. Wachezaji timu yetu mpya tulikuwa tunategemea msimu ujao ndio tungepata matokeo kama haya. Lakini mpaka msimu huu tunapata matokeo kama haya. Kwanza niwapongeze wachezaji, niwapongeze na viongozi na benchi la ufundi vile vile. Yaani matokeo tunayopata tuliyategemea tuyapate msimu unaokuja, lakini tunayapata msimu huu. Bado viongozi wasifanye usajili kwa pressure za mashabiki, wataharibu kikosi. Watulie. Simba yetu mpya itakuwa na vitu vingi vipya. Kwa hiyo wasifanye kwa wachezaji ovyo kisa mashabiki, sio ndio nani, timu icheze vizuri. Timu yetu tunaitegemea mabadiliko makubwa yawepo msimu ujao, ili dirisha dogo liende mdogo mdogo. Kama wanaingia Elie Mpanzu, tuangalie. Kwa mimi niwe mmoja tu, sina sababu ya kubadili tena kikosi.
Ukimtoa Mpanzu unatamani nani aongezeke labda?
Kwa mimi Mpanzu peke yake ananitosha kikosi cha Simba jinsi kinavyocheza.
Shukrani sana.
Pamoja zaidi.